Doing what is good. I'll talk about that. In order to provide for urgent needs. Urgent needs is another thing I will talk about. And then not to live unproductive lives. That will be the third thing I will talk about. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika tafsiri zingine zinatumia maneno tofauti, lakini nataka ninene nasi kuhusu mambo matatu. My message is entitled Three Things to Learn Continuously. Three things to learn continuously. Mambo matatu ambayo lazima tujifunze bila kukoma, bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. So what are these three things that we must learn? When we read the book of Galatians chapter 6 verse 9, Paul talks to the church and he tells the church that he encourages the church not to give up doing good. So the first thing I want to talk to us about is the Bible says in the book of Titus, and Titus is one of the letters written by Paul. Paul had two sons that he valued greatly. Mmoja alikuwa Timotheo, wa pili alikuwa Tito. Hawa ni watoto wawili wa kiroho. They were spiritual sons that Paul valued greatly. So when he's writing to Titus, he tells him what the people must do. And Titus had an assignment to go and preach to people in the island of Crete. Na ukisoma kitabu cha Tito mwanzo mwanzo, unakuta watu waliokuwa katika kanisa ya Crete walikuwa wajuaji sana. They were very tough people. So he gives instructions on how to handle them. But in the third chapter, which is the last chapter of Titus, he tells him these words, that our people must learn to devote themselves in doing good. So the first thing I want us to learn about, and I will dwell there a bit, is we as Christians of today, we as the children of God today, we must learn without putting it to a stop to do good. Praise the Lord. That one you cannot reach somewhere and say, I have done good enough. The Bible is telling us we must learn to do good. Lazima tujifunze kutenda mema kila wakati. And I've just quoted a verse in Galatians 6 verse 9 where Paul is writing to the Galatians and he tells them not to be weary in doing good, for in due time they will harvest. Bwana Yesu asifiwe. The season of God is not the same as our season. Majira ya Mungu si kama yetu. Our season, we want to plant and harvest immediately. Our season, we want immediately you do to me good, you are expecting somebody to also do you good. But when we look at God, the way God works, His seasons, they don't work like that. Sometimes we may take long before we can realize anything good coming our side. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakaa mpaka unafikiria, yani Mungu hanikumbuki. Haya mambo mazuri yote ninafanyia watu, haya mambo mazuri ninafanya, mbona na mimi sijaona mazuri? Lakini niko hapa asubuhi hii ya leo kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya Mungu haifanani na yetu. Mungu anataka tuendelee kufanya mambo yaliyo mazuri bila kukoma, bila kulalamika. Kwa hivyo, wakati tunaendelea kufanya mambo mazuri, what are some of the things that we must do so that we don't get weary? I will give you some 3 points. There's some things that we can do as we continue.
We must remember first, before we do the things, that we must remember God will cause a harvest to come. God will always cause a harvest to come, whether it takes long or it takes a shorter time. Mungu atasababisha mavuno itakuja. Bwana Yesu asifiwe. So just continue doing good. And that is what Paul is telling Titus. Tell the church that our people must learn to do good every time. But it is not very easy. One time, I almost gave up. I talked to my wife. I told her, I think I have done so good to so many people. I want to stop. Because I was trying to count. Fulani nilimsaidia. Mtoto yake alitaka college sana. I just took my phone nikapigia mdosi fulani na akatuma barua. Fulani, yani ningetaja. Alafu naangalia nasema, na mimi Mungu atanikumbuka lini? But she encouraged me. I had not read this verse clearly. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, wacha tuendelee kutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna point nitakwambia pale mbele, watu wengine wengi sana wale tunatendea mazuri ndio wanatuumizanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanakuumiza mpaka hata unaanza kusema kwa nini nilimtendea mazuri? Lakini hata hivyo Biblia bado inatuambia usichoke kutenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunatenda mazuri, nataka tujue we can count on three things that God will do. One, God will cause a harvest to come from the seeds we plant. Number two, God is never early or late. God will always come on time. So don't give up. Usifikirie Mungu amechelewa. God will always come on time. He will never be too early or he will never be late. He will always come on time. Even when he is delaying to answer you, I want to encourage you this morning. He has you at his heart. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwazia sana. Anakuwazia sana. And then I want us to know also, our harvest will come in the same nature as we plant. When we plant evil seeds, we will harvest evil seeds. When we plant good seeds, we will harvest a good seed. So, if that is the thing, what do we do when we are waiting to see a harvest? What must we do? Because now the Bible is encouraging us not to be weary. So what must we do? Number one, refuse to become discouraged. Kataa, usishushwe moyo. Endelea tu kutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I remember even recently somebody came na akaniambia, mtoto wangu sasa amejaribu kuapply colleges, amejaribu kuapply na anataka sana akuwe mwalimu. As mama akaniangalia akaniambia, na si kila wakati unasaidianga watu, na si huyo pia umsaidie. Then I remembered the commitment I made. Nikamwambia okay, mtoto wako angependa afanye nini? Ati anataka aende tu diploma TTC. Nikamwambia okay, sawa, wait a bit. Let me call a principal of Migori TTC because he's a brother, he's a bishop. Wacha nimpigie simu. Nikapiga simu. Bishop, Bwana asifiwe, ukoje? Niko hapa na mtoto anataka chuo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, oh, and you know I'm retiring end of June, but still we can help. Na unajua niliweka loud. Nikamwambia umesikia? Sasa anza kuandaa pesa. Just simple. Simple like that. Kwa sababu nilijifunza Biblia inasema do good bila kuchoka.
Na wakati tunaendelea kutenda mema, lazima tujikinge sana na ile roho ya kukushusha moyo. Be wary, refuse to become discouraged. Always continue doing good. Number two, determine to keep your faith alive and active. The enemy will always come to your ears and tell you you have done enough. Don't do to this one. But determine to keep your faith alive and active in doing good. Unajua, sijui kama Waswahili walisoma Biblia, na lakini Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Si wanasema hivyo? Hiyo haiko kwa Biblia. Sio, ni msemo ya kidunia. Tenda wema nenda zako. Sisi pia kama Wakristo lazima tujifunze tenda mema, enda zako. Usianze kuangalia nyuma kama mavuno inakuja. Wewe endelea tu kutenda mema na kwenda. Wacha imani yako iendelee kuwa very active. Usichoke. The third thing, give and keep on giving. Love and keep on loving people, even those who are not lovable. Unajua watu wengine hawapendeki, ni vigumu sana, lakini we endelea tu kutoa. Usiseme na mimi nimetoa. Kama si unajua mwimbaji mmoja aliimba, tumeambiwa tupande mbegu, tumepanda na hatuoni mavuno. Bwana Yesu asifiwe. I was preaching in Uganda last year, the western part. So I was talking to pastors and elders. And I was talking to them to continue supporting the work of God. Mzee mmoja, wakati niliruhusu maswali, akabeba mkono. Akaniambia, Bishop, umetuongelesha lakini mimi hata nimefanya mazuri nimechoka. Pastor wetu ametufundisha kutoa, mimi nimetoa, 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 lakini niko mpaka nimeingia kwa madeni. Sasa unatuambia tuendelee kusupport kazi ya Mungu. Nikamwambia it is the Bible. Season ya Mungu si kama season yetu. Sisi wanadamu tukipanda chakula tunataka tuende kuangalia, is it almost ready? Like for us in Kitale, in Trans Nzoia this year, we got a challenge. In fact, there is a farm, kuna shamba, mashamba kama mbili, tangu nipige spray ya kuua weeds, I've never gone back. And that was early May. Mpaka saa hii sijawahi rudi huko. Because jua imewaka, ninaangalia kwa ya nyumbani ilikauka, haijaweka. Sasa naangalianga nasema, napigianga tu jirani, how is that farm? Ananiambia, ni kubaya Bishop. Nasema huko siendi. Siendi. Why? Kuna farmer in Endebess sub-county in Trans Nzoia alikodisha 100 acres, akaweka all the inputs zilitakikana. Mwezi hii wa 6 jamaa anaenda kuangalia shamba yake, he collapsed. They rushed him to hospital, but he died. He was buried. Kwa sababu alifika kwa shamba 100 acres of maize na alienda loan na aliinvest. Alifika kwa shamba akakuta mahindi iko hapa, na mahindi yetu ya Trans Nzoia haifikangi hapa. Mahindi iko hapa na shamba yote imekauka. The mzee just collapsed. Wenye walikuwa naye kwa gari wakamchukua kumweka kwa gari kukimbiza hospitali, he was pronounced dead. Mwaka huu hata wale tunapenda kulima kwenda kutembea kwa shamba, mwaka huu hatuendi. Hatuendi. Tulisema tu wacha iwe vile, because we have seen what we never saw. Lakini according to the Bible, the Bible tells us to continue doing good. Let us continue. If it is giving, we keep on giving without giving up. Praise the Lord. As we maintain good works, we must remember these things. People you value most hurt you most. Did you get what I've said?
As we continue doing good, we must be aware those people you do good to, they hurt you most. And that is the reality of the world. Those you assist most, they appreciate less. So, should that discourage you from doing good? No. Continue doing. If you know, hata nikifanyia huyu Innocent mazuri hata wai niambia asante. Hiyo haihitaji kunifanya nisifanyie Victor mazuri. Biblia inaniambia niendelee tu kufanya mazuri. Nisiangalie kwa sababu huyu nimemsaidia na hata tu kuniambia asante ya mdomo hajafanya. Haja appreciate. Sasa nikifanyia huyu mwingine atakaa tu kama yule. No. The Bible is encouraging us to continue doing good without getting weary. We must never allow our compassion to overrule our conviction. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itatusaidia tuendelee tu. Number two, from this verse, the Bible is telling us to tell our people to meet urgent needs. Bwana Yesu asifiwe. That is point number two. Apart from doing good, Paul is also telling Titus to tell the church in Crete, let them meet urgent needs. Wakutanike na yale mahitaji ya dharura. Praise the Lord. Urgent needs require urgent response. Maybe give us Deuteronomy 24 verse 15. Let us see what does the Old Testament say. And then we look at a verse in the New Testament. Praise the Lord. Urgent needs. When you look at the Old Testament, God talked to the children of Israel. And he told them in that verse, people who work for you. Labda, this may not so much apply to you people maybe in the city. Lakini, especially it applies to somebody like me, who is a farmer. I can have somebody coming to work on my farm. What did God tell the children of Israel through Moses? Pay them their wages each day before sunset, because they are poor and are counting on it. Otherwise they may cry to the Lord against you, and you will be guilty of sin. And that is the Bible. Praise the Lord. Imagine Mungu anaambia wana wa Israeli, mtu akikuja akufanyie kibarua, unajua ni nini ilimtoa nyumbani? Tumbo. Huwa tunasema hand to mouth. Mtu amekuja, labda we unakaa hapa, umeitisha mtu amekuja amekufulia nguo kwa sababu we uko very busy. Amekuja kwa sababu yuko na urgent need. Praise the Lord. Usimwambie, na si ukuje kesho nitakusort. Imagine the Bible says no. Don't do that. Meet that need that time. Praise the Lord. Because it's an urgent need. And what does the New Testament say? When you look at the book of Galatians, you can write that down. But also you can write down Leviticus 19:13. Leviticus 19:13. Then you can write down Galatians chapter 6, verse number 2. When we look at the New Testament, the book of James, you can give us James chapter 2, verse 14 to 16. Because Paul is telling Titus, people must meet urgent needs. So we as Christians, we should be the best example to meet urgent needs. Look at what the New Testament says in James chapter number 2, verse number 14 through 16.
He says, my brothers and sisters, if somebody claims to have faith and no deeds, can such a faith save? Next. Suppose a brother or a sister is without clothes and food. And you tell them, go and come tomorrow. You see, somebody who is slept hungry today, that person has an urgent need. Praise the Lord. So we must meet the urgent need. And Paul is telling Titus in the verse we read, tell our people to always do good. Number two, tell our people to meet urgent needs of people. What about the wisest man in the Bible? That is Solomon. What did Solomon tell people in the book of Proverbs chapter 3 verse 27 and 28 about meeting urgent needs? Can you give us that verse? Proverbs 3, 27, 28. You see what the Bible is saying? Do not withhold good from those whom it is due. Praise the Lord. And remember, our point number one is we should not get weary in doing good. So the Old Testament also tells us not to withhold good from whom it is due. Usiseme hapana, huyu siwezi mtendea mazuri. Do not withhold good. Hata awe ni adui yako, na lakini umejua barabara pale mbele daraja imekatika, mwambie tu usiendelee mbele huko daraja. Akitaka kusikia asikie, akitaka kusema adui wangu ananiambia nini na aendelee, wewe utakuwa umenawa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. By the way, I realized in my village, I pastor very many people. Those even who have never known where my local church is. Na hao watu walevi walevi ndio watakusimamisha, wanakuambia pastor, bishop, leo si kuzuri sana, usitumie hii njia, mvua imenyesha iko na matope, tumia ile ingine. Halo? Na wewe ukisema huyu mlevi sasa ananiambia nini, utakwama nani? Utafanya kiburi, utaenda, lakini utakwama kwa matope. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku moja my car got stuck, na nimetoka kwa service, gari imekwama. Ndio nilijua umuhimu wa kuwa pastor wa watu ambao hata hawakujangi kanisa yako. Hey. Ukitendea wema kila mmoja, hapo ndio nilijifunza. Mimi nimeona barabara ni mzuri, na hiyo barabara nilikuwa sijapita for some time. Kumbe villagers wamerepair, wameweka miti chini, wameweka mchanga juu, na ilikuwa wakati wa mvua. Mimi kuingia, na ninaaminingi gari yangu haikwamingi kwa matope. Ninaamini, I just trust it. Najuanga tu kama ni matope tu gari yangu haitakwama. Ya wengine ita slide, lakini yangu itaenda. Kwa hivyo nikaangalia nikasema, hapa I'll just nitaenda. Hey, I got a surprise. Kumbe iko miti chini. Wakati nimeenda miti ikakinga katikati. So siwezi enda mbele, siwezi rudi, na ni katikati ya matope. I tell you, village boys waliitana around 20 of them. Gari ya Reverend imekwama, kujeni, kujeni, kujeni. They physically took my car from the mud. Waliendewa na matope. Baada ya nimetolewa kwa ile matope, nikawaambia I need to give you soap, muende muone. Wakaniambia no, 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 no. Tunajua huwa unatuombea. Wewe enda, enda. Nilitoka pale, I was challenged. Nikasema, because I know of one man. Njia yetu, so unajua hii njia kutoka maili 7 ilikuanga mbaya, siko wakati ulikuja ikawa mbaya. Kuna jamaa mmoja tajiri kutoka upande wetu, iko wakati alikwama.
Pickup yake ilikwama. Watu wakakuja wakaangalia, ya mune Mr. Saina, ukoje? Yaani ukoje? Umekwama? Utatoa ngapi? Utatoa ngapi ndio tukusukume? Kwa sababu huyo mzee habebangi mtu kwa gari yake. Alikuwa hata umsimamishe akiwa peke yake hawezi simama. Sasa watu vile waliangalia, wanakuja wanamwambia, utatoa ngapi tukusukume utoke? Na mimi ona watu wameitana, wamekuja wamenitoa, mimi na feel ya kwamba wamechafuka, ni wapeko tu pesa waende wanunue sabuni. Wananiambia no, wewe huwa unatuombea. Wapendwa, let us do good without giving up. And also don't deny good to whom it is due. Meet their urgent need. Kutanika na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie na useme huyu sitafanya hivi. Kutanika na mahitaji ya watu. Mtu asikuje na unamwambia enda na una uwezo wa kumsaidia hiyo wakati. Hata awe ni adui yako, saidia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua atatumia vibaya. Najua kama kwetu tuko na shida sana. Wakati kama huu, tunakuanga na shida. Watu wa kuombaomba wanakuanga wengi. Na especially wana timingi boma mahali wanaona iko kageti. Mahali iko kageti wanakuja. Atakwambia mimi nimetoka Lodwar juzi, sinako chakula, sina nini. Na ukiangalia huyu si Mturukana. Lakini anakwambia alitoka wapi? Alitoka Lodwar. Mwingine atakwambia mimi nilitoka huko Western, nimetembea na mguu, sasa nataka tu nisaidie. Na lakini ukichunguza utapata ni mtu wa village. Na lakini Biblia inatu encourage namna gani? Let us learn to do good all the time. The third point says, the last part of that Titus tells us not to be unfruitful. So, if I will not be unproductive, if I will not be unfruitful, it means I have to be fruitful. Titus is being told, tell our people to always do good. That is point number one. They should devote themselves to do good all the time. Number two, they should always meet urgent needs of people, not to postpone. Wakati iko kwa uwezo wako kusaidia mtu, msaidie. Number three, anawaambia they should not be unproductive. In other words, they should be productive. When we look at the book of John, Jesus speaking in the book of John 15 verse 16, Yesu anasema, sio nyinyi mlionichagua, lakini mimi nimewachagua ili mkaenende na kuzaa matunda. Lakini anaongeza pale point nyingine, na matunda yenu yapate kudumu. So God does not only want us to give birth to fruit, not to produce just fruit, but God will want us to produce a fruit that will remain. Rev was telling me this week was a week of evangelism. Rev, is that so? You are doing evangelism. You know that is bearing fruit. Inatakana ukiwa kanisani, ukiangalia, unajua fulani huyo ni matunda yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe uliingia True Light na wewe umebaki tu unajisindikizanga tu wewe peke yako, uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Si ukuweko na matunda, uzaeko matunda, wewe unabaki tu unproductive. Yaani wewe tu kisolo kutoka hiyo estate, ni wewe tu kisolo. Hakuna hata mtu anaweza kukufata hata mmoja. Akuulizeko tu, by the way, wewe Sunday unaendanga wapi? Naonanga tu unachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nini itasababisha wewe kuzaa matunda hasa ya kuleta watu kwa Yesu? Wakati umejifunza kuwatendea watu mema Kila wakati. Wakati umejifunza kukutanika na mahitaji yao bila kujali rangi, bila kujali kabila. Na kuambia ukitenda haya mambo ya kwanza mawili, ya tatu hii itakuja tu. Utakuta tu unazaa matunda. Utakuta tu mtu anakuambia si leo niendeko na wewe church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mko sawa mnafanya kuinjilisti. Me, I can't remember when our church Botwa Praise last did evangelism. But we don't miss new members in the church. They are there. They come. Why? People keep on giving birth. Wanaongelesha watu wanawaleta. Wanaongelesha watu wanawaleta. Kama last Sunday I had two. Wanakuja na the other Sunday I had one. Amekuja na tulipeana hivi, wewe ukileta mgeni, wewe ndio unasimama unaongea kwa niaba yake. Because wageni wengine wanaogopa, wakisimamishwa kwa umati ya watu hawatarudi, ataenda one way. Sasa wewe unasema leo nimekuja na mgeni, atatusalamia siku ingine, anaitwa fulani wa fulani, anaweza tu wave. They feel at home. There is a young man aliingia church mwezi wa 5. Aliletwa, in fact, with a new member of the church. There is a lady who just joined the church. Then she talked to the neighbor. Huyu neighbor ni mtu yuko na cyber. Akamuongelesha, akamleta church. Na wakati alimleta church, akaniambia, pasi, huyu usimsimamishe. Anataka kwanza afanye nini? Azoee. Kwa sababu hajawahi enda kanisa. Na lakini nikaangalia huyu Mama Talia amezaa matunda. Ameleta mtu. Na wanakujanga tu na yeye. Wanakuja tena wanakaa na yeye. Anakuja na yeye hamis on time. Lakini niliambiwa usiwahi taja mgeni, si unaweza kutusalamia, utakuwa umemfukuza. Na nani ameniambia? Mwenye amemleta. Akasema wacha kwanza afanye nini? Azoee church. Wacha kwanza azoee. Akishazoea atasalamia watu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is telling us in the book of Titus, remind our people not to be unproductive. I'm reminding you this morning, True Lighters, msikuwe unproductive, msikuwe fruitless. Leta matunda. Na mahali tutaanzia kuleta matunda kwa kanisa, lazima tujifunze kutendea watu mambo mazuri. Wakishaonja matunda yetu mazuri, wakishaona tunakutanika hata na mahitaji yao, watakuwa matunda yale tumezaa. Watatufata kanisani, watakuja kuabudu mahali tunaabudu, kwa sababu wameona uzuri ule tunawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to remind us that God wants us to be fruitful in every way. Let our words bear good fruits. Let our actions bear good fruit. Let us bring people to church. Praise the Lord. What is our theme for this year? Arise and? So, what are you arising and building? Praise the Lord. You must build these people you are bringing to church. You must bear fruit. This will bring glory to God. Praise the Lord. So I want us to remember this. Paul is telling Titus. Paul is speaking to us today through the book of Titus that we must always remember to do good. We must meet people's urgent needs. And when we do that, automatically we shall bear fruit. We will not be unfruitful in whatever we are doing. And when we bear fruit, we give glory to God. Jesus spoke in the book of John chapter 15, and he said, when you bear fruit and your fruit remains, Whatever you ask the Father in my name, he shall give it unto you. You know why some of our prayers are not answered? Because we are very unproductive. We are not bearing any fruit. And Jesus gave us the formula. He has called you that you may bear fruit, that your fruit may remain. And when you ask the Father anything in Jesus' name, he will do it to you. May God help us. May God help us do good to everyone. May God help us to meet people's needs. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Was it the month of what? Let me finish with this one. I learned because I was talking to my children. Why can't you do good to some people? Yaani nyi manguo mumejaza hizi manguo, hata nikauliza my wife, hizi manguo hapa kuna manguo ulivaa lini mwisho? Wasichana wangu wakatoka LD wakakuja nyumbani mwezi wa 5, wakatoa manguo. Nguo na walikuwa challenged why. Nilikuwa nimeenda Kakamega, kuna Bishop Kakamega akaniambia, wewe unafanyanga missions, kuna nguo hapa za watoto, iko viatu, gunia. Si hii inaweza tosha kwa your boot. That was in the month of March. Nikaweka kwa boot. Nikafika nyumbani nikaambia my family, mnaona hii kuna children's home huko Endebess, nataka nipeleke. Hey, my daughters wakaniambia hapana, ngoja ngoja ngoja, tuko nazo. Nilipeleka kwa hiyo children's home gunia 2 ya manguo, gunia 1 ya viatu. Wakati nilifika pale nilionekana kama mzungu ameland kutoka. Na imagine, I had not used any cent. If any cent I used was just to fuel my car and take them. Nikapigia huyo bishop nikamwambia, I just want to become a blessing to your children's home. Akaniuliza, what? Nikamwambia, can you allow me to be a blessing to your children's home? Because naona unafanya kazi mzuri. Akaniambia, oh yes, come. Hajui napeleka nini. Nilipeleka manguo na viatu. Wakaparade watoto wote kwa parade, wakaniambia lazima. Nikamwambia no, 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 mimi sitaki kupiga na picha watoto. Wakaniambia hapana. Bishop mwenyewe hakukuwa, akapeana instruction, huyo mgeni apige picha na watoto kwa sababu amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ukipeana nguo, ukipeana viatu, hautatembea uchi, hautakanyaga mguu chini, ingine itakuja. Mungu awabariki, Mungu awatende wema.